Natokea Ngasa TV. Swali langu AU study.
Juliet, A you study.
Yes.
Okay.
Swali langu ni kwenye suala la lugha. Mmeweza kufanya marekebisho kutoa baadhi ya sheria kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kurudi katika lugha ya Kiswahili. Lakini tukirudi katika mahakama za mwanzo, kuna baadhi ya watu kule vijijini wanaweza kuja katika zile mahakama lakini hawawezi kuizungumza vizuri lugha ya Kiswahili. Je, kama wizara au serikali mmeshafikiria suala la kuweka mahakimu wazawa wa sehemu ile ili kuweza kutumia lugha labda ya asili kama Kinyakyusa au chochote?
Wewe Mnyakyusa nini?
Asante, naitwa Rachel Chibwete, natokea gazeti la Mwananchi. Mheshimiwa Waziri, serikali ilisema imekamilisha uandaaji wa mswada wa marekebisho ya sheria ya ndoa ili kuingiza kipengele cha kuwa umri wa chini wa mtoto kuolewa uwe ni miaka 18. Wakati huo pia serikali ilisema kwamba taratibu za kuufikisha bungeni mswada huo zinaandaliwa kabla ya kupitishwa kuwa sheria kamili. Nilitaka kufahamu nini kimekwamisha mswada huo kupelekwa bungeni mpaka leo, na tutarajie kwenye kikao gani cha bunge mswada huo utapelekwa.
Naitwa Twaha Kivare na ilikuwa swali langu ambalo amenishanifilisi nani.
Asante, naitwa Danson Kaijage. Waziri, umeongea vyema swala la kanuni za sheria za uchaguzi. Na sasa hivi tuko katika vuguvugu la uchaguzi. Lakini kwa hivi sasa ni lini sasa hao ambao wanasimamia uchaguzi watajiuzuru ili waingie watu wengine ambao nafasi zitangazwe waweze utaratibu ufuatwe kama sheria inavyoelekeza?
Mheshimiwa Waziri, naomba tujibu maswali hayo matatu.
Nawashukuru sana. Tuanze na Juliet. Lugha ya Kiswahili ni okay, lakini sasa kuna lugha za kikabila. Mwalimu Nyerere aliona mbali sana alipoweka lugha ya Kiswahili iweze kutuunganisha Watanzania tuwe wamoja, na ndio maana lugha za kikabila zikawa discouraged. Alileta elimu ya watu wazima wakati ule kuhakikisha hata wale wasiojua kusoma na kuandika Kiswahili nao wajue. Lakini bado tuna sehemu ya Watanzania ambao ni chache ambao hawajui sana lugha ya Kiswahili, hasa kule kwenu Bukoba, Mbeya. Wanyakyusa hawa ukienda kule mpaka shule za msingi wanafundisha kwa Kilugha, kanisani wanasali kwa Kilugha. Sasa ukienda wewe unaanza kushangaa namna hii. Lakini lengo la mwalimu ni kuleta umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tuna encourage watu waendelee kujifunza lugha ipendwa kama mataifa mengine wanajifunza, sisi wenyewe. Lakini hawa nao wana haki zao. Kwa hiyo ninachokifanya mahakama, endapo mtu hajui kabisa Kiswahili, analetwa mkalimani. Yeye ataongea kwa lugha yake hiyo, yule mkalimani ataongea kwa Kiswahili. Na wakiongea wengine kwa Kiswahili, yeye anamtafsiria kwa hiyo lugha mpaka haki itatendeka. Sambamba na watu wa mataifa mengine. Anaweza kaja hapa Mchina, hajui Kiingereza, hajui Kiswahili, anaongea Kichina. Analetwa mkalimani. Kwa hiyo kwenye kesi hizi za mahakama za mwanzo au mahakama yoyote ambayo mtu hawezi kuongea Kiswahili, suluhu ni kuletewa mkalimani. Ila sasa Wanyakyusa, Wahaya, Wasukuma tunawa encourage sana, jifunzeni Kiswahili. Kwa sababu hata mle bungeni napata shida. Kuna mbunge mmoja rafiki yangu Msukuma, nikiongea naye napata shida sana. Yaani Kiswahili chake ni cha Kisukuma sukuma tu hivi. Swali la pili, Recho, sheria ya ndoa. Ukiwa mwandishi wa habari inabidi ujiepushe sana kuwa activist. Hivyo vitu viwili haviendi pamoja, utaharibu kimoja, kwa sababu activism ni ulevi na ambao hauna reasoning.
Mwandishi wa habari ni analyst, intellectual, anaiangalia jamii toka kwenye kona zote, sio kwenye engo moja. Ukiwa activist utaiangalia toka kwenye engo moja, na vitu ukiangalia kwenye engo tofauti unazidi kuona utofauti. Mimi nimesimama hapo, wananipiga picha wale, naonekana sura yangu hivi, nasema huyu Damas huyu. Lakini mtu akinipiga mtu picha kwa nyuma unaweza kujua kwamba ni mimi. Ni vigumu sana. Lakini si ndo Damas yule yule, ila engo ambayo umeangalia ni tofauti. Sheria ya ndoa ya kwetu sisi hii ni sheria pekee duniani, ya kipekee duniani. Ni sheria ambayo inatambua ndoa za aina nne. Ndoa za kimila, yani unataka kuoa kama King Mswati yule, sheria yetu inaruhusu. Ndoa za kiserikali ndio kama zile za Ulaya kule. Nilikwenda Las Vegas safari moja, kila ukitembea mtaani hivi, kila baada ya mita 10 inaandikwa wedding chapel. Kila baada ya mita 10 wedding chapel. Nikauliza vipi? Wakasema huku watu wakishaenda klabu wamekunywa wamelewa, wanasema unajua inabidi sisi tufunge ndoa. Wanaambizana mke na mume hapa, wanasema ndio, sasa twende twende. Wanafunga ndoa wakiwa wamelewa, kwa sababu zile wedding chapel ziko wazi 24 hours. Unaweka tu kitambulisho chako mezani pale, kinaingizwa kwenye system, huyu hujaoa na wewe hujaolewa, nafungishwa ndoa. Asubuhi wanasema hivi, jana tumefanya nini? Anasema tumeoana. Sasa hizo ni sheria za kiserikali zile, na sisi tunazo, tunazitambua hizo. Kwa hiyo sababu angalia, tunazitambua zile za King Mswati, tunazitambua hizi za Kimarekani hizi, alafu tunatambua za kidini. Kuna dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Sasa hizi ya dini ya Kiislamu ni kama vile tuko Uarabuni kule, na hizi za dini za Kikristo kama vile tuko sehemu nyingine wanazofuata Ukristo. Sasa kwa Wakristo hasa Wakatoliki, kwa Wakristo wengine ndoa ni covenant, lakini kwa Wakatoliki ndoa ni covenant na sakramenti, ni agano na sakramenti. Tayari umeshaingia kwenye imani za watu. Kwa Waislamu hivyo hivyo, ndoa ni jambo la kiimani. Sasa kwa kuwa hii sheria inaongelea ndoa nne, na baadhi ya ndoa hapa zinagusa imani za watu, huwezi kwenda kuzibadilisha hizi imani kwa kutunga au kubadilisha sheria pasipo kukaa na kupata ridhaa ya hawa watu. Sio, umenielewa Resho? Na ridhaa hailazimishwi. Serikali ilielekezwa na mahakama, lakini kumbukeni, lazima tupate ridhaa ya watu hao wote. Bila hivyo masuala ya kiimani ni magumu sana. Ziko nchi watu wameuana na kuchinjana kwa sababu ya imani. Ukifanya analysis hiyo, ndipo utagundua kwa nini serikali inachelewesha jambo hili. Sio kwa matakwa ya serikali, ni kwa matakwa ya society. Na ukiignore matakwa ya society, unaenda kumtawala nani? Sifa ya serikali lazima iwe sikivu. Sasa ukifanya analysis ya namna hiyo, ndipo unagundua kwamba kwa nini hii kitu imechelewa. Yaani Recho, tumeelewana. Kaijage naye ni wa nyumbani huyu. Kaijage umeongelea swala la kujiuzuru. Sijui umelitoa wapi? Unataka wajiuzuru kwa matakwa yao, kwa matakwa yako wewe, au kwa matakwa ya kisheria? Kwa matakwa ya kisheria mimi sijaona. Iko hivi, sheria yoyote inavyotungwa na wataalamu wa sheria wako hapa. Mimi nilikuwa mtaalamu zamani, siku hizi nimekuwa mwanasiasa. Kuna kifungu kinaitwa consequential provision, saving and consequential provision. Kwa mfano, hapa tuko kwenye jengo la PSSF, sio? LAPF. Kabla LAPF ilikuwa inaitwa nini? Sasa hivi PSSF. Sasa hebu tuangalie Kaijage, ile transition kutoka LAPF kwenda PSSF. Si sheria ilifutwa? Hii mali inakuwa ya nani? Ya LAPF, ya PSSF? Ilihamishwaje? Ndicho kifungu kinasema saving and consequential provision. Sheria inapotungwa inasema nini kitasalia na kwa utaratibu upi. Ndio sheria ilivyo. Sasa sheria haijasema kwamba wale wajiuzuru wataendelea kuwa madarakani mpaka kamati ile, na ile kamati huwezi kuipangia, itaamua yenyewe. Wale ni majaji wakuu, si unawajua tena, huwezi kuwapangia, wataamua wenyewe kwa sababu sheria haijasema. Kwa hiyo habari ya kujiuzuru inawezekana ni matamanio ya watu. Unajua saa nyingine binadamu unataka tu kumuona mtu anatumbuliwa, anafukuzwa kazi, nafasi yake yenyewe uchukui wewe, si unapata faida gani? Si umeona? Sasa sheria haijasema hivyo. Hatuwezi kutamani jambo ambalo sheria haijalisema. Tunaheshimu lile ambalo sheria imelisema. Labda niongezee kwenye hapa. Watu hawataki kusema. Wale ambao wanasema hakuna reform. Tuko sisi hapa, hebu tuambiane kuna njia gani ya kupata tume huru ya uchaguzi? Mimi utafiti wangu dunia nzima kuna njia tatu tu. Njia ya kwanza, tume nyingi zinateuliwa na rais aliyoko madarakani. Njia ya pili, tume nyingi huru zinateuliwa na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au bunge lolote lile. Njia ya tatu, kamati huru ya uteuzi. Kamati huru ya uteuzi. Aya, sisi hapa sasa tuulizane. Sisi tume yetu huru itakayoteuliwa na nani kati ya vyombo vitatu? Iteuliwe na rais, ndiko ambako malalamiko yalitoka kwamba tutaki iteuliwe na rais. Iteuliwe na bunge. Hao wanaenda kusimamia uchaguzi, sio? Waenda kusimamia nini? Uchaguzi. Nao wabunge ndio wanaenda kwenye uchaguzi. Yaani timu au wachezaji wachague refa. Kutakuwa na haki hapo? Kwa njia pekee ilibakia ni ile tume ya uteuzi ya majaji wakuu wale na wenye viti na makamu wake. Ni njia sahihi kabisa. Sasa wale wakishapanga mchakato wao tutausikia tu, na baada ya huo mchakato watatuambia kama mtu anajiuzulu au hajiuzulu. Sasa hivi inakuwa ni premature kuliongelea hilo. Matatu yameisha. Muda sio rafiki sana, lakini kuna mkono mmoja tufanye wa mwisho basi. Kuna mtu mmoja ana dukuduku kweli.
Asante mheshimiwa kwa kuniona. Naitwa Jenibet Albert Kasheja, natokea Radio Maisha. Mheshimiwa, wananchi wengi wamekuwa na changamoto ya kuwa na uelewa wa haki zao pamoja na namna ya kupata msaada wa kisheria, hali ambayo pia imesababisha wengi wao kuingia katika migogoro bila wao kujua, lakini pia wengine wamekuwa wakikandamizwa katika hilo. Je, pamoja na wizara yako kuanzisha kampeni ya msaada wa kisheria Na wa Mama Samia, unadhani ni kwa namna gani inaweza ikaondoa tatizo hili kwa wananchi?
Katika maelezo yangu ya awali nimeelezea misingi na mafanikio ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Mafanikio ni makubwa sana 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 sana, kila unakopita ni makubwa mno. Kama umefuatilia kwenye vyombo vya habari, umeona migogoro iliyodumu zaidi ya miaka 10, wataalamu hawa wanaimaliza ndani ya masaa 2. Tulikwenda Mbeya kule kwa mtani wangu, mke na mume wameachana, wametengana miaka 6 hawaongei, walipigana busu hadharani pale. Hayo ndo mafanikio. Watu waliodhulumiwa mali zao na walionufaika, kuna wengine mpaka raia wa nchi nyingine. Unakumbuka Arusha kule, mgogoro wa kibiashara wa Italiano uliisha. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana. Tumemaliza awamu ya kwanza isipokuwa mkoa mmoja, tunarudi tena kwenye awamu ya pili. Tunahakikisha kila Mtanzania anaenda kupata elimu na mgogoro wake unakwenda kutatuliwa. Lakini tumesema halmashauri 184 kuna maafisa dawati wanaendelea kufanya kazi hiyo sasa. Jana tu tumepokea kesi moja, nikamrushia mkurugenzi hapa, iko Babati Manyara. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo kazi, Watanzania wanafurahia na impact yake ni kubwa sana sana. Jamani, nawashukuruni sana. Haya ndio mafanikio ya miaka 4 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya haki. Asanteni sana.
Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali.